Waziri wa elimu Profesa George Magoha ameonya kwamba wanafunzi watakaofanya udanganyifu hawatapokea matokeo yao ya mtihani wa kidato cha nne KCSE. Magoha alidokeza kuwa kuna baadhi ya watu walikuwa na njama ya kuwahonga walinzi wa mtihani ili kupata nakala hizo kabla mtihani kuanza. Katika kisa cha hivi punde, afisa mmoja msimamizi wa mtihani eneo la Nairobi West amekamatwa kwa kufungua vifurushi vya karatasi za mtihani mapema zaidi ya ilivyostahili. Sharon Baranga na taarifa ya siku ya kwanza ya KCSE.
Watahiniwa wa kidato cha nne kote nchini walianza mtihani wa KCSE leo. Zaidi ya wanafunzi 600,000 walijisajili kufanya mtihani huo katika vituo zaidi ya 10,000. Waziri wa elimu Profesa George Magoha, aliyekuwa miongoni mwa maafisa wa serikali waliosimamia mtihani, alielekeza onyo lake kwa baadhi wanaodaiwa kupanga njama ya kuiba mtihani.
Parents have still gone ahead and collected massive sums of money. And in this region, actually, they have identified the supervisors that they are going to pay 120,000 shillings, and they will pay invigilators some 60,000 shillings, and the security men 40,000 shillings. I want to warn all my children and grandchildren that they should not be cheated by any adult who, in my opinion, is not intelligent. That what some people are planning to do, specifically in Migori and Homa Bay and Kisii, please do not get involved in it. Otherwise, you will not get your results.
Na katika maeneo ya kaskazini mwa nchi, serikali ilisafirisha karatasi za mtihani kwa kutumia ndege baada ya barabara kadhaa kuharibiwa na mafuriko, hususan Wajir Kaskazini, maeneo ya Mandera na Hulugho katika kaunti ya Garissa. Katika kaunti ya Baringo, mtahiniwa mmoja alijifungua mtoto wa kike saa chache kabla ya mtihani kuanza. Mwanafunzi huyo kutoka shule ya St Mary's Tenges alifanya mtihani akiwa katika hospitali ya rufaa ya Baringo. Na katika shule ya upili ya Kabarnet, wanafunzi walianza mtihani kwa wakati uliofaa, wengi wakiwa na matumaini ya kufanya vyema. Katika kaunti ya Embu, watahiniwa watatu walifanya mtihani wakiwa katika hospitali ya Embu baada ya kujifungua hapo jana. Leo wanafunzi walifanya mtihani wa Kiingereza. Hapo kesho watafanya mtihani katika somo la hisabati na kemia. Mtihani utakamilika tarehe 27 mwezi huu. Sharon Baranga, NTV.